Habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Sasa hapa natambulisha kifaa kipya. Hiki ni kifaa kidogo kwa jina kinaitwa change over switch. Change over switch kama unavyokiona, change over switch ni kidogo kabisa. Hiki kina sehemu ya kuingiza umeme ambayo ni AC in kama unavyoona. Pia kina sehemu ya kuingiza umeme kwa mara ya pili ambayo tunasema ni backup in. Na alafu kuna output. Hii ni sehemu ya kutolea umeme, na hii sehemu ya kuingiza umeme kama wa TANESCO, na hii ni sehemu ya kuingiza umeme aidha ni wa backup, aidha umeme wa inverter au umeme wa generator na kadhalika. Unavyokiona ni kidogo, kwa umbo ni kadogo. Katika sifa zake hapa, output AC 220, input AC 220, input backup hivyo hivyo, output current ampere 10, output power watt 2000. Kwa hiyo na udogo wake kina wati 2000, current ni ampere 10 kama unavyokiona. Kazi yake ni nini? Kazi yake kwa haraka haraka kinakusaidia wewe katika system backup. Kwa mfano, una umeme wa generator alafu una umeme wa TANESCO, au una umeme wa inverter alafu una umeme wa TANESCO. Kulikoni kwenda kuzima vitu kwanza ndio uje uzime generator lako au ndio uje uwashe umeme ukirudi? Hiki kitakusaidia. Utafanyaje? Utaingiza umeme wa generator hapa na hapa utaingiza umeme wa TANESCO. Mfano sasa tuseme umeme wa TANESCO umekatika, ndio umeanza kutumia umeme wa generator au wa backup wa inverter kwa mfano huu umeme unaotumia hapa, kama umeme wa TANESCO utarudi ghafla, wewe haupo karibu, hichi kifaa kinafanya kazi ya kuchange over switch automatically. Automatic kinatoa huu umeme hapa, kina switch off, alafu kina turn on umeme ule wa TANESCO ambao tayari umesharudi sasa. Kwa hiyo sasa hata kama haupo karibu, generator lako halitaendelea kunyonya mafuta au backup yako haitaendelea kunyonya betri kwa sababu tayari imeshaji switch kwenye umeme uliorudi wa TANESCO. Ambapo sasa kwa mtindo huo unapata kuwa kwanza una save vitu vyako, alafu una save athari inayotokea. Kwa mfano, kuna kipindi cha hapa nyuma kidogo unaweza ukawa generator lako liko on, alafu umeme wa TANESCO ukarudi ghafla. Kama hukuweka mazingira vizuri, unaweza ukaliua generator lako. Lakini ukiwa na kifaa hiki unafanya mambo yako pasipokuwa na wasiwasi, hata kama haupo karibu. Kwa hiyo cha kufanya wewe tu ni kuhakikisha vitu vyako vinatokea hapa output. Unaweza ukachomeka TV yako hapa, taa, friji, vifaa vingine vingine, alafu hapa umeme ukaingia hapa, kama una backup pia ikaingia hapa. Kwa haraka haraka ukikinunua hiki kifaa huwa unapewa na hizi kebo mbili. Hizi kebo mbili kama unavyoona, kama unavyoziona hizi kebo mbili ni inlet. Inlet manake zinaingiza umeme ndani kama unavyoona. Hizi ni kebo mbili, zote zinafanana kama unavyoona zinafanana. Kwa hiyo unaweza ukachagua sasa hii ingie hapa au hii ingie hapa na kadhalika kama unavyoona. Hii katika unasoma maelekezo. Kwa mfano hapa nakwambia AC in. AC in, umeme wa TANESCO ndio unaingia hapa, alafu umeme wa backup utaingia hapa. Ngoja nikutolee mfano haraka haraka. Mfano hapa mimi nina inverter yangu. Inverter ya watt 200. Inverter ndogo tu ya watt 200 kama unavyoiona. Inverter yangu naenda na plug kwenye nini? Kwenye betri. Kama unavyoona na plug kwenye betri, alafu naiwasha. Sasa nikiiwasha, mfano kama ni unavyoona hapa, hii ni taa. Sasa nikichomeka hapa moja kwa moja taa itawaka. Hapa moja kwa moja taa itawaka. Lakini sitaki nitumie hapa moja kwa moja, nataka nitumie hichi kifaa ili kusudi nisipate hasara. Kwa hiyo nachofanya mimi nachukua kebo moja kama unavyoona haraka haraka, kebo moja hii na plug backup. Backup hapa ni backup, kama ni generator, kama ni inverter au ni umeme gani unaingiza hapa hivi pap hicho. Hii sasa unavyoona na plug kwenye inverter yangu. Inverter yangu kama unavyoona hivi. Nisha plug kwenye inverter yangu hivi na iweka pembeni. Sasa hapa tayari nimeshapata backup in. Sasa vifaa vyangu Mfano hata hii taa, mfano unaona taa hii. Hii taa nikiplug kwenye hichi kifaa hapa, automatic inawaka. Automatic kabisa inawaka. Kama unavyoona inawaka. Safi kabisa. Unaona? Sasa kinachotumika hapa ni backup. Kinachotumika hapa ni backup. Sasa nataka isitumike backup, itumike umeme ili backup isave, ili baadaye kama umeme utakatika nitatumia. Kwa hiyo unaona hapa nitachukua ile cable nyingine, nita plug in sehemu iliyoandikwa AC in na plug, haipigi short. Na plug cable yangu hii, umeme wa TANESCO nao hapa, na plug kwenye umeme wa TANESCO. Automatic kwa ndani utasikia kitu kimelia kama switch imeachia. Automatic kabisa. Kwa hiyo kifaa changu tayari kimeshaji switch AC. Kwa hiyo backup yangu kwa sasa haitumiki. Hata kama tungekuwa na kifaa cha kupima hapa, ungeona betri yangu sasa hivi haitumiki, ila iko standby. Kama umeme wa TANESCO ukikatika, iko standby. Hata kama umeweka TV, TV yako haitazima kabisa hata umeme ukikatika, kama umeshaweka backup yako. Mfano sasa tuchukulie mfano ndio umeme umekatika. Tunatoa sasa hii cable ya umeme. Kitoa hivi, unaona kitu kinaendelea. Kitu kinaendelea kwa sababu backup yangu ilikuwa standby. Kwa sababu ilikuwa standby, basi hichi kifaa kina change over ni chini ya sekunde moja kama unavyoangalia na unavyoona. Kwa unavyoona hapa. Sasa tuchukulie mfano, sio lazima niwe na backup, sina backup kabisa. Tafanyaje? Kama sina backup, hii njia itabaki wazi. Badala yake nikitoa backup ile taa inazima. Kwa hiyo badala yake nafanya nini? Hichi kifaa naweza nikakitumia tu pasipo hata na backup. Kitanisaidia pia kama unavyoona hivi. Kwa hiyo na plug tu kwenye umeme wa kawaida, kinaji switch on, AC output naipata vizuri tu, ila nikipata backup sasa ndo naweka hapa kama unavyokiona hivi. Simple kabisa, kifaa kidogo kabisa.